Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili mimi.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
New life, nione mkono, mkono, mkono.
Nikahubiri.
Na wengine wanasema eti wewe umepotea, wakuache uende ukahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende.
Angalia,
Bwana alikuja na watakatifu wake
Bwana alikuja na watakatifu wake
maelfu maelfu.
maelfu maelfu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa dakika 12 tu nataka nijenge msingi kwa habari ya kizazi cha mashujaa wa imani. Amen. Hebu sema shujaa wa imani. Sema tena shujaa wa imani. Mwangalie jirani yako mwambie wewe ni shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Roho Bwana alikuwa akinikumbusha jana ya kwamba Mungu anakwenda kutengeneza, anakwenda kuinua mashujaa wa imani kama vile alivyomuinua Henoko. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kutengeneza mashujaa katika imani kama vile alivyomuinua Henoko. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana alikuja na watakatifu maelfu kwa maelfu. Maana yake Mungu anao watu, Mungu anao wacha Mungu, Mungu ana watu wake, Mungu ana watakatifu, Mungu ana mashujaa, sio mmoja, ni maelfu kwa maelfu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni shujaa. Amen. Haleluya. Ndio maana uko mahali hapa ili ugeuzwe na kuwa mtu mwingine. Anasema Bwana alikuja na watakatifu maelfu kwa maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukizani ya kwamba Mungu ana wachache, haujaongea vizuri. Ukizani ya kwamba Mungu anataka ainue wachache, haujaona vizuri. Mungu anataka ainue maelfu. Haleluya. Hebu sema maelfu. Sema tena maelfu. Sema tena maelfu. Kama anavyonipa neema mimi, ndivyo anavyotaka akupe neema na wewe. Haleluya. Kama alivyompa neema yule, ndivyo anataka akupe neema na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyowapa neema wale, ndivyo anataka anipe neema na mimi. Amen. Kwa hiyo tunaona Henoko anatoa unabii ya kwamba Bwana anakuja akiwa na kundi la maelfu ya watakatifu, maelfu kwa maelfu ya mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sio wachache. Haleluya. Maana yake ni nini? Tunapoongea neno Henoko kibibilia, Enoch au Henoko Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mtu anayeanzisha jambo. Haleluya. Hebu sema anaanzisha jambo. Sema tena unaanzisha jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza jambo, jambo zuri, jambo jema, unaweka msingi, alafu kutokea hapo linaenda. Amen. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini nakuombea neema hii? Kule nyuma Mungu aliwapa neema wanaume. Alisema wanaume ni vichwa. Ni kweli au si kweli? Yaani kichwa kwa maana ya kwamba anaanzisha msingi. Amen. Mwanaume anatengeneza nini? Msingi. Na mama anaendeleza. Haleluya. Mmenielewa nachoongea na Mungu? Wangapi wamenielewa hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume anatengeneza msingi. Iwe ni biashara, iwe ni maono, iwe ni ndoto, iwe ni mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza msingi. Kina mama wakati mwingine ni watu wazuri sana, kuna engo zao wanafanya vizuri sana, lakini kwenye kutengeneza msingi wakati mwingine huwa hawafanyi vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mama anaweza akawa na mambo 20 kichwani na yote anataka ayafanye wakati nini? Mmoja. Mmenielewa anachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata anapomshirikisha mwanaume anaona kama mwanaume yuko polepole. Subiri kidogo. Subiri kasa. Yaani huyo baba mzito. Sio kwamba ni mzito.
Yaani ubongo wake unachakachua lipi unachakata, lipi lianze, lipi lisubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifanya haraka tunapoteza nini? Yote. Amen. Mmenielewa nachoongea? Mmenielewa nachoongea? Lakini mama yeye anataka aruke pale kwenye hitimisho. Kwa hiyo Mungu amewaumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa sababu ya ubaya, hapana. Kwa namna hiyo hiyo Mungu alivyowaumba, kuna engo nyingine ambayo wanaicheza vizuri nini sana. Mmenielewa nachoongea? Wangapi wanachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna engo nyingine ambayo wanaicheza vizuri nini sana, lakini kuna engo nyingine sasa inatakiwa mwanaume naye aicheze vizuri nini sana. Amen. Mmenielewa nachoongea? Haleluya, haleluya. Lakini Mungu hachunguziki. Hachunguziki. Hebu sema Mungu hachunguziki. Sema tena Mungu hachunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, Mungu anaenda anafungua ukurasa mpya. Si mnajua Mungu bado anafanya kazi? Mmenielewa ninachoongea? Haleluya. Biblia inasema Mungu aliumba katika siku sita. Siku ya saba akafanya nini? Alipumzika. Hatujui alipumzika siku moja, mbili au tatu. Hakuna anayejua. Lakini Yesu wakati anaenda kuponya mmoja kati ya watu waliokuwa wanasali kwenye kanisa la Mafarisayo, Yesu akamponya yule mwanamke, Mafarisayo akakasirika. Mnakumbuka? Wakamwambia, kwa nini mnakuja kuponya siku ya nini? Ya Sabato. Wakachukia. Yesu akamwambia ni kweli ni siku ya Sabato. Akamwambia lakini kama mtu mmoja ana ng'ombe, ng'ombe wake akaingia, punda wake yule ndama ameingia kwenye nini? Kwenye kisima. Hawezi kwenda akamuopoa kwa sababu tu ni siku ya Sabato. Akasema hapana, mfano huo ni sawa lakini sio leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano huo uko sawa lakini sio nini? Sio leo. Baadaye Yesu akamwambia hivi, mimi ninazifanya kazi kwa sababu hata baba yangu bado anafanya kazi mpaka nini? Mpaka sasa. Mmenielewa ninachoongea? Wangapi wanachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado anafanya kazi. Haleluya. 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 Ile kazi ya uumbaji yenyewe ilifanyika siku sita. Lazima uelewe hicho kitu. Kazi zingine zinaendelea. Amen. Mmenielewa na Mungu? Ile kazi ya uumbaji ndio ilifanyika siku ngapi? Sita. Haleluya. Mungu alipofanya ile kazi ya uumbaji siku sita, ya saba akaona wacha nipumzike ili niendelee na majukumu nini mengine. Haleluya. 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 Kwa hiyo bado Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo kila inapoitwa leo, Mungu anafungua ukurasa mwingine. Anafungua ukurasa mwingine, anafungua ukurasa mwingine, anaonyesha anafanya kazi nyingine. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yoeli, Yoeli anawaambia watu ya kwamba kuna kitu Mungu anakiweka sawa. Anakiweka sawa. Anawaambia kitu gani hicho ambacho Mungu anataka kuweka sawa? Anawaambia hivi, zitakuwa ni siku za mwisho, Mungu anaenda kumimina roho wake. Nimeona kuna upepo usio wa kawaida, Mungu anamimina roho wake. Haleluya. Vijana wenu wa kike na wa kiume watapata maono mapya. Haleluya. Watakuwa na mipango. Haleluya. Watakuwa na dira. Haleluya. Wataweka mipango ya maendeleo. Haleluya. Na nguvu hii si kwa akili zao, haitokani na nguvu ya kijamii, haitokani na nguvu ya malezi, inatokana na nguvu ya mwagiko wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. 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 Hii sio nguvu ya kijamii, haitokani na malezi. Mungu anapunga upepo mpya. Anasema sasa hata wanawake ninaweka maono. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake atakuwa na vision, atakuwa na ndoto, atakuwa na dira ya maisha. Oh, haleluya. Na yeye anaweza kuweka msingi na mambo yakaenda. Mmenielewa ninachoongea? Na upepo huu sio wa kibinadamu, sio upepo wa kidunia, ni upepo unaosukumwa na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Mwambie jirani yako, mwambie pokea maono kwa jina la Yesu.
Haijalishi jinsia ulionayo, mwambie leo pokea maono kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sio suala la jinsia.
Ndio maana leo hata wamama wanashika hela. Au unasema uongo? Mmenielewa ninachoongea? Wangapi wameshasikia shirika la CNN linatisha dunia, si ndio? Mmeshasikia shirika la habari la CNN? Yaani ndio shirika linaaminika dunia nini mzima. Mwanzilishi wake ni mwanamke, bosi ni mwanamke. Amen. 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 Sitaki nikwambie makampuni yaliyoko hapa Tanzania, tena wengine ni wapendwa wameokoka, ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Nilikutana na dada mmoja wakati nikiwa katika huduma Kimara kule. Nimeshuhudia ndoa yake. Nimesimama pamoja naye mpaka leo. Yule dada akiniona ameshafika hapa, huwa anatoa machozi. Wakati anaanza maisha yake, alipokuwa anakaa alifukuzwa. Walimsingizia kwamba ametembea na mume wa mtu. Kwa hiyo dada yake akafanya nini? Akamfukuza. Watu wanapita kwenye maisha. Mmenielewa ninachoongea? Usifanye hukumu ya haraka ukiona mtu anateseka. Ndio maana unatakiwa uwe na jicho lingine. Kwa hiyo akafukuzwa. Nasema mchungaji, nilifukuzwa nikaenda nikalala Ubungo stendi nikiwa ni binti mdogo. Asubuhi sina pa kwenda, sina hiki wala ile. Mama moja akaniajiri kuuza maandazi na chai. Nikawa nauza maandazi na chai. Ilipofika jioni akaniambia, nyumbani ni wapi? Nikamwambia sina nyumbani, wamenifukuza. Yule mama akanichukua. Akasema nimeuza maandazi, nimeuza maandazi, nimeuza maandazi. Siku moja jirani yetu anafanya kazi Kariakoo. Akanipenda, akaniambia twende nikuajiri. Akaniajiri kuuza simu Kariakoo. Sasa mchungaji, mimi kwa mwezi nilikuwa nalipwa 50,000. 50,000. Nimeanza na 50,000. Ninalipwa asubuhi, ninaamka naenda. Yule baba akanipenda, akaniambia sasa, akaniongeza mshahara 100,000. Kwa hiyo nikawa mwaminifu mchungaji, mapema ndio nimewahi kazini. Nafungua ofisi, ni mwaminifu, nafanya kazi. Alipoona uaminifu wangu akaniongeza tena 150,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda ninapanda, niko Kariakoo, nafanya kwa juhudi, anapata faida. Alipoona uaminifu wangu akaniongeza, nikawa nalipwa 200,000. Haleluya. Niko Kariakoo hapo hapo. Akasema mchungaji, nilipokuwa Kariakoo akawa amekuja mteja mmoja. Yule kaka amekuja anatafuta simu, nikamuuzia simu. Akiwa na maisha ya kawaida, hana mbele hana nyuma. Amen. Akanunua simu, siku iliyofuata akarudi tena. Akaniambia dada, nataka na mazungumzo na wewe. Baadaye akaniambia nataka nikuoe. Akasema mchungaji, nikaenda naenda kwa yule kaka nikamkuta ana chumba kimoja analala chini. Nikapiga hesabu, niingie nisiingie. Roho nyingine ikaniambia, mbona na mimi nimepita kwenye shida, kuna shida gani nisiyoijua? Tukaanza maisha. Hasa mchungaji, tumeanza maisha na kuja kugundua kumbe kaka ya watu hana shughuli yoyote. Nikasema potelea mbali, tutaenda. Akasema nilichofanya na mimi nikamtafutia kazi Kariakoo. Wote tukawa tunaajiriwa, tunauza nini? Simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe amesoma. Tumefanya kazi miezi 4, ikapatikana ajira serikalini, akaajiriwa. Haleluya. Yeye amekwenda kule mchungaji, tunaenda na kachumba ketu kamoja. Wazazi wangu wana wakati mgumu nini sana, wanaishi pagumu mno kwenye nyumba tu ya miti, lakini tunaenda mdogo mdogo. Anasema tumekwenda tumekwenda tumekwenda. Baadaye yule kaka akaniambia hivi, sasa sitaki kukuajiri, unafanya kazi vizuri sana, nataka niwe naleta simu tunagawana.
Haleluya. Maana yake wewe unazouza za kwako na mimi unaniachia nini za kwangu. Wewe unakuwa ni kama agent, unakuwa wakala.
Akanifundisha sasa mchungaji, ndio nikaanza kujifunza. Kwa hiyo kutoka kwenye 200,000 kwa mwezi nikawa natengeneza mshahara wa 900,000. Umeelewa ninachoongea? Shika mkono jirani yako mwambie maono. Angalia jirani yako mwambie maono. Angalia mwingine mwambie maono. Kuna upepo utashuka juu ya mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna upepo unashuka juu ya mtu. Leo hatushughuliki na pepo. Amen. Upepo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. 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 Utaanza na kitu kidogo,
lakini ndani ya miezi michache tutaongea hadithi nyingine.
Yule dada akiwa agent anasema, mchungaji, nimepata 900,000. Kilichotokea nikiwa Kariakoo nakutana na Mchina. Mchina amekuja ni mgeni, hajui aanzie wapi. Nikamshika,
nikaanza kumsaidia Mchina.
Tunakwenda, namsaidia Mchina. Anaambia mchungaji, leo hii kwa mwezi mimi nikiwa agent, mzigo unatoka China ninaupokea.
Ndiye ameniletea mic, kuna mic mbili kaniletea kutoka China. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema mchungaji, hivi ninavyokuambia kwa mwezi pato langu ni milioni 14. Haleluya, haleluya. Maana yake ninaacha faida ya Mchina, mtaji, fedha yangu,
biashara inaendelea.
Hivi ninavyokuambia leo,
Ananiambia mchungaji, wiki ijayo njoo ubariki nyumba yangu. Naambia nibariki nyumba ya nini? Anasema mchungaji, tunajenga jengo la kibiashara la kupangisha maduka, tunanyanyua ghorofa 3. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu.
Ninaomba Mungu, maono yako hayataingiliwa na chochote kwa jina la Yesu.
Sitaki uwe na maono madogo. Haleluya, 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 haleluya. Alafu ukiwa na maono usikae kazi yako ni kufunga tu kama mashine, kula msosi. Yaani kuna watu wanadhani akiwa na maono sasa yeye ni kufunga, ni kufunga tu. Mara nyingi unapoingia kufunga na kuomba, uwezo wako wakati mwingine unaweza ukawa ni mdogo, haujakomaa hivyo. Unapofunga na kuomba unaingia katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Na kuna vitu viwili utakutana navyo. Kitu cha kwanza utakachokutana nacho ni roho ya giza,
na kitu cha pili ni Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Kuwa makini nini? Sana. Mmenielewa ninachoongea? Hebu sema ulimwengu wa roho. Sema tena ulimwengu wa roho.
Na hiki ndicho unachokiona leo.
Watu waliookoka, kitu kikubwa kinachowatesa maono. Hawateswi na kitu kingine. Mmenielewa ninachoongea?
Kwa nini Waroma na Waluteri wanaenda
hawana maono? Alichonacho ni akili na mipango yake, anapiga magoti. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kwenye mipango yangu, nyosha mkono wako, mambo yangu yaniendee vizuri. Ninaomba unisaidie Mungu, nisamehe na makosa yangu. Wewe unanijua mimi kuingia kwangu na kutoka kwangu, Mungu unanijua. Sisi sina chochote la kuficha, unajua. Unajua Mungu, hata jana nimedondoka, wewe unajua. Unisaidie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anamsaidia. Sasa anatumia akili, mpango yake anapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Sisi changamoto yetu tunaingia kwenye maombi siku ngapi? 3. Unatoka na maono. Maono yenyewe utakayotoka umeonyeshwa Sagenge ana pato za ng'ombe. Unaona unavyochelewa maisha. Hebu shika mkono jirani mwambie unaona unavyochelewa.
Mwangalie usoni, mwambie best, mwambie unaona unavyochelewa. Mwangalie tena, mpe mkono, mwambie unaona unavyochelewa. Mmeelewa ninachoongea? Yaani unachelewa kweli. Unaingia kwenye maono siku 3,
umekaa maombi unapiga unalala. Umeonyeshwa nini? Yaani mchungaji, maono ya leo yamenitisha. Yamenitisha. Nimeona kabisa sura ya Michael hivi. Nimeona Michael kabisa anabomoa nyumba ya mtu. Unachelewa siku 3 umezipoteza mtu wa Mungu. Hebu mwangalie jirani yako mwambie umepoteza hivi hivi.
Hebu mpe mkono mwambie hivi hivi zimepotea. Angalia jirani yako, mpe mkono mwambie umepotea.
Hivi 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 hivi. Halo,
Mmenielewa ninachoongea? Nataka mahame Hebu piga jirani yako mwambie hama, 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 hama huko.
kwenye hayo.
Shika mkono jirani yako mwambie huko hama. Shika mkono jirani yako mwambie hama huko.
Yaani baba, nimeingia kwenye maombi siku ngapi? Tatu. Si nilikuwa naomba kanisa lijae. Mungu akaniambia kinachozuia kanisa lisijae. Yaani nimeona watu wamejaa, kanisa limejaa, watu wamevaa kaptula, wengine wako kifua wazi. Hivi hii ni roho gani? Umepoteza hayo maombi. Heri ungeomba pikipiki. Wewe acha watu wajae bwana. Kaptula za nini?
Yeye ni muda tu, ni fashion, ni mwezi huu kaptula, mwezi unaokuja utakuja kanzu. Halo? Hivi mnanielewa mnielewe? Mpe mkono jirani yako mwambie usipoteze. Mpe mkono, shika mkono jirani yako mwambie usipoteze.
Wakati wa mzee Kulola mimi nilikuwa kijana mdogo. Baba yetu wa imani mzee Kulola. Wakati wote tulikuwa tuna vurugu kule TAG. Vurugu za kufa mtu. Mzee Kulola ametoka tu. Tukaenda EAGT tukaanzisha. Ilikuwa vurugu kali sana. Lakini sasa tukaenda, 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 ilikuwa ni injili. Katikati ya injili sasa wakati huo Mungu akawapa ndoto walimwengu. Akawapa ndoto wafanyabiashara namna ya kumlemba mwanamke. Ni kitu kipya kikaingia katika ulimwengu. Wamebuni wataalamu wa mapambo, wamepata njozi ya kubuni namna ya kumlemba nini mwanamke, wakaanza kutengeneza wigi. Mmenielewa ninachoongea? Wakaanza kutengeneza wigi. Wengine tunaenda saluni, ukienda tulikuwa na inaitwa kalikiti. Wakati ule. Kwa hiyo kila mtu yani ni fashion mpya imekuja wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninachoongea wana wa Mungu? Hasa kwa sababu ilikuwa ni mpya,
watu hawaelewi. Kila mtu akisema yo, pepo limekuja makanisani, shetani.
Mwingine anakuja amepata maono, amepelekwa kuzimu, kuna kiwanda. Wana wa Mungu, nani alikwambia kuzimu kuna kiwanda? Wapendwa, wapendwa, hebu shika mkono jirani kumwambia mwana wa Mungu. Hebu mshike mkono mwambie mpendwa. Jamani, wana wa Mungu sasa ni kabisa kuna kiwanda. Kile kiwanda kule kuzimu ndio kinatengeneza haya manywele. Hayo ni mtu tu ametumia ubongo, ameumiza kichwa kama mtu aliyeumiza kichwa kutengeneza balbu.
Yaani yeye ameumiza tu kichwa, namna gani ni mlembe mwanamke, namna gani mwanamke awe pambo, namna gani mwanamke hata aliye na kovu kichwani apendeze. Haleluya! Hata aliyepata ajali ang'ae, hata mwenye kipara, kuna wanawake wana vipara. Amen. Nifunike nywele zake, haijatoka kuzimu, ni mtu kaumiza kichwa.
Hivi naingia kwenye akili yako haingii.
Shika mkono jirani kumwambia pokea maono kwa jina la Yesu. Shika mkono jirani kumwambia pokea maono kwa jina la Yesu. Bwana akupe maono, uwe na ndoto mpya. Ni mtu tu amekaa
akabuni akasema no, ili kuna wanawake wengine wana kovu hawapendezi,
kuna mwingine kapata ajali, kuna mwingine moto umepita wapi? Kichwani.
Inaingia kwenye akili yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wote, na unajua wachungaji, mtu akianzisha jambo wote wanafanya nini? Wanafuataga mkumbo, maana wanaona linalipa. Kumbe ni mtu tukaumiza nini? Kichwa. Yaani ukiona huu mwanga hapa, kuna mtu aliumiza kichwa sababu ya giza. Lakini mtu mwingine anaweza kakasa hiyo, nimeona balbu. Zile balbu zinatengenezwa kuzimu kabisa. Hapana, ni kwa sababu ya giza, kurahisisha watu waweze kuona. Mmeelewa wanachoongea? Wangapi wanachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unapokuja kwenye mavazi ni kumfanya mama apendeze pia, mengine apendeze tu. Nimevuruga akili yako hapo. Hivi kwa nini unafikiria kina mama leo ni dunia nzima wanaenda wanaongeza nyama huko? Ulishawahi kuwaza? Kwani ile imetoka kuzimu? Ni kumfanya mama afanye nini? Apendeze.
Yaani ni mtu tu amekaa kabuni. Haleluya. Mungu akampa utaalamu, Mungu
Na changamoto zake. Mmenielewa ninachoongea? Jaribio inaingizwa sokoni, unatolewa, inaingizwa sokoni, unagundua wapi kuna tatizo, unarekebisha. Amen. Unagundua wapi kuna shida, ni kama dawa inapokuja. Dawa inapokuja iwe ni ya malaria ni ya nini, inaingizwa wapi? Sokoni. Lakini baadaye mnasema hii dawa bwana watu wanalala sana. Sisi tuko wadogo walikuwa wanatuletea dawa zile za kichocho. Mwanza kule kichocho kiko juu nini sana. Kwa hiyo mnapewa dawa za kichocho huku mnapewa. Yaani mkipewa hivi walikuwa wanatupa, hawapimi uzito. Lakini ziko kwenye majaribio. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinasaidia. Katoto kingine kaimeza kumeza kanazimika hapa moja. Amen. Sasa wamekuja kutuua. Hawajaja kutuua. Walikuwa wanatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanda ya ziwa kichocho kiko juu nini sana. Lakini leo hii wamebadili utaratibu, wanagawa zile dawa za kichocho lakini katika dozi ya chini. Mmenielewa ninachoongea? Wangapi wanachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulikuwa tunapewa tatu, kwa hiyo inategemea uzito wako. Kingine hakana uzito na asubuhi akajala, basi kanamezeshwa, wanakapa na maji, tunamezeshwa shuleni. Kanaenda kanacheza kanacheza. Lakini leo wanagawa shuleni, kuna mtoto anakufa. Hafi hata mmoja. Mmenielewa ninachoongea? Mmenielewa ninachoongea? Pokea hekima kwa jina la Yesu. Pokea hekima kwa jina la Yesu. Sasa hata unapoona nguo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi hapa nina suruali nikivaa leo mtanicheka. Mimi huwa navaa suruali, hawa wapendwa ambia, baba leo umevaaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani suruali huku imepitiliza hapa pana. Amen. Hapa haina shepu, inabidi niikaze hivi, nikiikaza huku inateremka. Lakini nasema potelea mbali, Mungu anaangalia nini? Roho. Lakini nyinyi wenyewe mnasema baba umevaa. Mmenielewa anachoongea? Na ndivyo mnaona hata kwa kina mama. Haleluya. Wakati mwingine anaweza akavaa kasketi haonekani kama yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akivaa kanguo hivi na nini, hata pita unasema kumbe huyu dada yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana mtengeneza. Ni mtu amebuni. Mmenielewa anachoongea? Wangapi wanachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Magidi, punga mkono. Na mpende, punga mkono. Amen. Unaona Magidi huyu hapa alikuwa hajui kuvaa suruali. Mimi nimemfundisha sasa, wewe hebu vaa. Huyu hapa